Kufuatia mashambulizi ya Israeli katika mji mkuu wa Qatar, Doha, kuwalenga viongozi wa Hamas, juhudi za kuunda muungano wa kijeshi unaofanana na NATO miongoni mwa nchi za Kiarabu zinaonekana kushika kasi. Mkutano wa dharura wa nchi za Kiarabu na Kiislamu ulioandaliwa mjini Doha, ambapo mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama hao walikutana hapo siku ya Jumatatu mnamo Septemba 15. Ijumaa ya Septemba 19, 2025, pia viongozi wakuu wa nchi nyingine pia watahudhuria mkutano huu, akiwemo Rais wa Iran Masoud Pezeshkian, Waziri Mkuu wa Iraki Muhammad Shia al-Sudani na Rais wa Mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas. Kwa mujibu wa gazeti la The National, Misri imependekeza kuundwa kwa kikosi cha kijeshi unaofanana na NATO ambacho kiti chake cha urais kitatolewa kwa zamu kati ya nchi wanachama 22 wa umoja huo wa Kiarabu, ambapo Misri ikiwa ndiyo rais wake wa kwanza. Kulingana na The New Arab Media, pendekezo kama hilo lilikuja kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2015 baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen baada ya waasi wa Houthi kuuteka mji mkuu wa Sanaa. Kwa upande mwingine, baada ya mashambulizi ya Doha, hali ya wasiwasi imeongezeka nchini Uturuki pia, ambapo msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Uturuki Rear Admiral Zeki Turk alionya kwamba Israeli inaweza kuzidisha mashambulizi yake kiholela kama ilivyofanya huko Qatar. Pendekezo la Misri ni pamoja na kuanzisha uhusiano bora kati ya majeshi, jeshi la anga na vitengo vya makomando, pamoja na kuunganisha mifumo ya mafunzo na vifaa na jeshi. Kwa mujibu wa chombo cha habari cha Lebanon Al Akhbar, Misri imesema katika pendekezo hilo itachangia takribani wanajeshi 20,000 katika muungano huo wa kijeshi, huku Saudi Arabia ikiwa ni nchi ya pili kwa ukubwa katika ushirikiano huo. Muungano wa kijeshi kama huo kati ya nchi za Kiarabu na Kiislamu uliwahi kuwepo hapo awali ukijulikana kama Mkataba wa Baghdadi uliokuwepo kuanzia mwaka 1955 hadi 1979. Shambulio hilo la Israeli huko Doha, Qatar, liliibua hisia kali kutoka nchi za Kiarabu, nchi pekee katika eneo hilo ambayo ina uhusiano wa kidiplomasia na Israel. Kulingana na shirika la utangazaji la Uturuki TRT World, waziri mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudani pia ametoa wito wa kuundwa kwa muungano wa kijeshi wa Kiislamu na kuongeza kuwa hilo ni jibu la pamoja. Al-Sudani amesema shambulio la anga la Jumanne dhidi ya Doha ambalo liliua takribani wanachama watano wa Hamas na afisa wa usalama wa Qatar ni ukiukaji wa sheria za kimataifa na kusema matendo ya Israeli yanatishia usalama wa nchi za Kiarabu. Akizungumza alisema hakuna sababu ya kuzuia nchi za Kiislamu zisiweze kuja pamoja kuunda kikosi cha pamoja cha usalama ambacho kinaweza kujilinda, aliliambia Al Jazeera ya Qatar, akitoa wito kwa nchi za Kiarabu na Kiislamu kuunda ushirikiano katika ngazi za kisiasa, usalama na kiuchumi. Aliongeza, ni wakati wa jumuiya za kimataifa kukomesha ukandamizaji na kuiadhibu Israeli kwa uhalifu wake wote, waziri mkuu wa Qatar alisema kabla ya mkutano huo wa mapema Jumatatu. Israeli lazima ijue kwamba vita vyake vibaya dhidi ya ndugu zetu wa Palestina vinavyolenga kuwafukuza katika nchi yao havitakubaliwa, aliongeza waziri mkuu huyo. Hata hivyo, Qatar imetoa kauli kali kwa shambulio la Israeli huko Doha Septemba 9 na kusisitiza kwamba sasa iko macho na iko tayari kwa hali yoyote. Mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Hamas Basem Naim alisema kundi hilo linatumai mkutano huo utaleta msimamo imara na wa pamoja wa nchi za Kiarabu na Kiislamu na hatua ya wazi na mahususi kuhusu kuisambaratisha Israel. Qatar inahifadhi kambi kubwa zaidi ya kijeshi la Marekani katika eneo hilo na ina jukumu muhimu katika upatanishi kati ya Marekani na Misri na pia kati ya Israel na Hamas. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alionyesha kukerwa na shambulio la Doha, lakini pia akasisitiza kuwa shambulio hilo halikumuhusisha Marekani, hivyo halitadhuru uhusiano wa Marekani na Israel. Taarifa ya msemaji wa ikulu ya Marekani Karoline Leavitt kuhusiana na shambulio hilo ilizua utata, kwani kulingana na The White House, Katari iliarifiwa shambulio hilo kabla halijatokea, lakini waziri mkuu wa Katari alikanusha na kusema kuwa alipokea taarifa dakika 10 baada ya shambulio hilo. Wazo la kuunda muungano wa kijeshi kama NATO kati ya nchi za Kiarabu limekuwepo kwa muda mrefu, lakini wataalamu hawana hakika juu ya utekelezaji wake. Premananda Mishra, mwanachama wa kituo cha Nelson Mandela cha amani na usuluhishaji na usuluhishi wa migogoro katika chuo kikuu cha Jamia Millia Islamia. Premananda Mishra, mwanachama wa kituo cha Nelson Mandela cha amani na usuluhishi wa migogoro katika chuo kikuu cha Jamia, anasema wazo la NATO kwa Waarabu lilijadiliwa hapo awali na Saudi Arabia ilitilia mkazo sana swala hilo. Hata hivyo, mkuu wa zamani wa jeshi la Pakistani Raheel Sharif aliteuliwa kuwa mwenyekiti wake wa kwanza, lakini swala hilo halikuweza kuendelea. Anaongeza kusema maslahi ya usalama ya nchi zote ni tofauti Kiasi kwamba kujenga maelewano kati ya nchi kazi ni ngumu. Mwanachama huyo anaitolea mfano Saudi Arabia na Irani zitaweza kuondokana na tofauti zao na kuja pamoja, kwa sababu ikiwa muungano wa kijeshi wa pamoja utaundwa, basi ushirikiano wa kijasusi pia utalazimika kufanywa. Ingawa kumekuwa na majaribio ya kurejesha uhusiano kati ya Saudi Arabia na Irani katika siku za hivi karibuni, bado uhusiano huo haujawa imara. Premanand Mishra anasema pendekezo hili limetoka Misri, lakini hatuna hakika kama litatekelezwa. Anasema sidhani kama nchi za Magharibi hasa Marekani na NATO zitaruhusu muungano huo wa kijeshi kuundwa. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.